Jino la dhahabu. Imewahi kutokea kama unakuta maiti ya jino la dhahabu? Basi kama ikitokea hapa wanatoa, anaitwa sonara anatoa, alafu sonara yeye anachukua na uza. Sheria inasema wanaitwa warithi. Ile mali ni mali ya warithi, wanaitwa warithi. Jamani, mzee anaondoka jino, mnasemaje? Mmemsamehe? Tumemsamehe, anazikwa nalo. Mmoja akikataa, wale ndugu zake warithi wengine wanaweza kuuliza thamani yake ngapi, wakampa haki yake, imekwisha. Watamzika na jino lake dhahabu.
Sio ubaya kuzikwa na jino la dhahabu.
La, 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 ni mali tu.
Linatolewa kwa sababu ni mali.
Lakini wote wakikataa ndio litolewe. Kwa sababu tunataka mali yetu itolewe, lakini ndio maiti anaumia.
Jino la dhahabu linafaa
Jino la dhahabu inafaa hata mwanamume kama jino bovu, lakini sio mapambo, sio pambo.
hata kwa mwanamume. Ndio. Sisi tumeambiwa tusipambwe na vitu vya dhahabu. Vipi tunakubaliwa kwa jino la dhahabu?
Sasa mfupa wa pua umekatika, umevunjika mfupa, ukiweka bati utapata kensa, utafanya namna gani? Unaruhusiwa kwa dhahabu
Sasa.
bwana, au magego ya meno vile vile. Maana zamani utaalamu mpya wa sasa hamna, ilikuwa ni kwa bati tu, baada ya miaka mitatu minne umpata kensa unaondoka. Umeona bwana, ndio ikawa imekubalika dhahabu sehemu tatu: jino, magego ya meno na mfupa wa pua, basi vitu vingine hapana.